Hatutaki kushuhudia mara miti imeanguka barabarani imegonga magari watu wakiendesha. Hatutaki kuona mtoto mdogo wa miaka 8 anatoka shuleni anabebwa na maji.
Yes.
Mimi niko na swali kwa huyu mtu ambaye anaitwa seneta wa kaunti ya Nakuru.
Yes.
Aha.
Kabla 2027 haijafikia, wewe Madam Keroche
Jina yake nani? Anaitwa Keroche.
Keroche Kiraire.
unafanya nini kusukuma governor? Kama wewe ni watchdog, wewe ofisi yako inafaa kuwa inamweka gavana into check
Pombe wewe.
Yes.
kuhakikisha kwamba gavana anafanya kazi yake.
Pombe mbele ya flood.
Wakati wagonjwa wetu walikuwa wameletewa dawa fake ya ARV, wakati tunaambiwa hakuna sindano na dawa ya kudunga wagonjwa wetu, wewe kama seneta, kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba umekuwa wa kwanza kukuja kwa media kutuambia.
Una flood pombe.
Yes.
Wakati mtoto alipoteza maisha yake na mwili ikapotea, wewe ungekuwa mtu wa kwanza kujitokeza kusimama mstari wa mbele. Lakini inastaajabisha ya kwamba seneta pamoja na women rep mpaka wakati wametia gasi watoto wetu hapa Menengai, hatujawaona hawa watu wakijitokeza wakisimama na mwananchi wa chini.
Yes.
So Gavana Susan Kihika, umerudi
Susan.
Gavana.
nyumbani, thibitisha na utuonyeshe ya kwamba kweli ulikuwa maternity leave na Mungu amekusaidia umerudi nyumbani.
Yes.
Karudi na watoto.
Fanya kazi kwa ground, wacha kufanya kazi kwa Facebook vile tulikuwa tunaona,
Kliniki ya kuja Medi. Kliniki
Watoto wote ni
na
Medi.
wako.
hautaona mtu akikusumbua.
Kliniki ni power.
Bunge power, Bunge ria, Nakuru power.
Ria. Power.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa wananchi wa mashinani katika kaunti ya Nakuru. Na katika kaunti yetu ya Nakuru kuna mambo kadha si kadha wa kadha yametokea katika wiki chache ambazo zimepita mpaka siku ya jana. Jambo langu la kwanza kabisa, tumeshuhudia maandamano ambayo yalifanyika 2 days ago, watu fulani wakashikwa, na hayo maandamano yalinuia kupigania kaunti yetu ya Nakuru irudi into track now that the governor has come. Lakini muhimu kabisa, last week but one tulishuhudia maajabu fulani katika PGH Hospital. Mimi niwaulize kitu moja. Nakuru County ambayo sasa hivi ni city kubwa, ni mji mkubwa katika taifa letu la Kenya. Hii wakati hatufai kuwa tunashuhudia eti mama anafariki dunia akiwa anajifungua na kuharibu kabisa. Mama yetu anafariki dunia akiwa anajifungua. Wakati huo gavana wa kaunti ya Nakuru ako huko USA ambako inasemekana kwamba yeye alikuwa ameenda huko kujifungua. Tangu lini mtu ambaye anahimiza watu kupenda kaunti ya Nakuru yeye akakosa kuipenda? Kwa sababu kama alikuwa amejenga level 4 na 5 hospital hapa PGH, yeye angekuwa wa kwanza kuitumia, ndiposa sisi kama wananchi wa chini tuseme kweli mama yetu ametumia, hata sisi tutatumia. Lakini hatuwezi kuishi. Kuna wakati tuliona intern doctor anaitwa Langati akapoteza maisha, asubuhi tukampata kwa trenches ya PGH Hospital.
Ndio, ndio, ndio. Yes, yes, hiyo ni ukweli.
Tumekuja tukampoteza mtoto wa miezi 6, maiti yake ikaibiwa PGH Hospital.
Yes.
Sasa hivi mama anafariki dunia akiwa anajifungua.
Yeah.
Bila kusahau, last week but one, kuna viral video ambayo ilikuwa inazunguka katika mitandao ya kijamii.
Yes.
Tulikuwa tunaona masoja wa PGH Hospital wana evacuate wagonjwa kutoka kwa waiting bay waende nje saa 8 ya usiku.
Imagine. Imagine.
Huo ni ungwana kweli?
Hapana jaribu. Hey.
Huo ni ungwana kweli?
Hiyo mbaya.
Sasa sisi tunaambia Gavana Susan Kihika, now that you have come back home, kindly weka nyumba yako into order.
Hey. Yes. Ongea Kiswahili. Yeah.
Hatutaki kushuhudia mara miti imeanguka barabarani imegonga magari watu wakiendesha. Hatutaki kuona mtoto mdogo wa miaka 8 anatoka shuleni anabebwa na maji.
Yes.
Japokuwa hapo kwa mtoto, mimi nitataka kuhimiza wazazi na walimu.
Yes.
Hiyo sio responsibility ya mwalimu peke yake. Na wewe mwalimu ukijua mvua imekuja na una release mtoto aende nyumbani, Piga simu nyumbani, ita wazazi wakujie watoto wao.
Kuja sasa. Hey!
Huyo mtoto tumekatiza ndoto yake. Huyo mtoto pengine angekuwa akuje kuwa mtu mkubwa sana katika kaunti ya Nakuru,
Akue Ruto.
Srie, srie, srie.
lakini ona makosa ya mtoto ni kutaka kwenda
Yes.
Akue Ruto.
nyumbani tu. Tukaona mtoto barabarani, maji kambeba, mtoto akafariki dunia.
Akue governor. Akue Susan Kihika.
So mimi kama rais wa wananchi wa mashinani katika kaunti ya Nakuru, nachukua fursa hii kucondole with the family of a young boy who lost his life yesterday,
Yes. Ongea Kiswahili eh?
Thank you very much.
kijana ambaye alikuwa anaitwa Karanja.
Karanja.
Na wazazi ambao mmebakia, tujifunze kama yule mtoto amepoteza maisha yake, tunasema pole, lakini hatungependa in a near future tuendelee kushuhudia
Eh.
Pole.
visa kama hivyo. Mimi niko na swali kwa huyu mtu ambaye anaitwa seneta wa kaunti ya Nakuru.
Yes.
Aha.
Kabla 2027 haijafikia, wewe Madam Keroche
Jina yake nani? Anaitwa Keroche.
Keroche Keraire.
unafanya nini kusukuma governor?
Eh.
Kama wewe ni watchdog, wewe ofisi yako inafaa kuwa inamweka gavana into check
Pombe wewe.
Yes.
kuhakikisha kwamba gavana anafanya kazi yake.
Pombe mbele ya flat.
Wakati wagonjwa wetu walikuwa wameletewa dawa fake ya ARV, wakati tunaambiwa hakuna sindano na dawa ya kudunga wagonjwa wetu, wewe kama seneta, kazi yako ni kuhakikisha ya kwamba umekuwa wa kwanza kukuja kwa media kutuambia.
Una flat pombe.
Yes.
Wakati mtoto alipoteza maisha yake na mwili ikapotea, wewe ungekuwa mtu wa kwanza kujitokeza kusimama mstari wa mbele. Lakini inastaajabisha ya kwamba seneta pamoja na women rep mpaka wakati wametia gasi watoto wetu hapa Menengai, hatujawaona hawa watu wakijitokeza wakisimama na mwananchi wa chini.
Yes.
So Gavana Susan Kihika, umerudi
Susan.
Gavana.
nyumbani, thibitisha na utuonyeshe ya kwamba kweli ulikuwa maternity leave na Mungu amekusaidia umerudi nyumbani.
Yes.
Karudi na watoto.
Fanya kazi kwa ground, wacha kufanya kazi kwa Facebook vile tulikuwa tunaona,
Kliniki ya kuja Medi. Kliniki
Watoto wote ni
na
Medi.
wako.
hautaona mtu akikusumbua.
Kliniki ni Medi.
Watoto ni wako.
Jambo langu la
Ndio tunaanza.
mwisho, katika taifa letu la Kenya tunashuhudia sana wakati mtu mkubwa anapoteza maisha,
Aha.
Imagine.
Aha.
wale mapolitician wakubwa sana wanataka walazimishe mwananchi wa chini
Eh?
Woo.
aweze kulia mtu mkubwa vile amekufa. Kweli tunaheshimu matanga, lakini nyinyi wakati mnaua vijana zetu wakiandamana kwa streets, huwa hamkubali kulia na sisi.
Kusharia.
Tulikuwa na matako ambayo yalikuwa ni genuine, tukaenda kwa streets na tukaenda mpaka parliament.
Ni juni mkubwa.
Wakati vijana wetu walikuwa wanaandamania haki yao, waliuawa kama kuku, na politicians
Yes.
No compensation.
walikuwa wanasema hao watoto walikuwa wanasumbua serikali. Sasa wakati walifanya hivyo, sisi tukanyamaza, tukawapea wakati, hawajarekebisha jambo lolote. Lakini wakati tumeona member of parliament wa Kasipul Kabondo amefariki dunia, hapo ndio kila kona, kila member of parliament anasimama anapeana press statement.
Yes. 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 Eh?
Tafadhalini, mimi nawaomba vijana wenzangu, msitumike na viongozi ambao wako mamlakani.
Yes.
Badala ya kiongozi akupe shilingi 1,000 uende ukate mtu kwa matanga, ambia huyo member of parliament kwamba wewe kazi yako ni representation, legislation na oversight.
Yes. Yes.
Akufanyie kitu inaitwa empowerment of the youth.
Yes.
Tunataka tuone mapolytechnic zimejengwa, tunataka tuone makaosh zimefunguliwa, tunataka tuone mpaka tenda za mabarabara kubwa kubwa zinapeanwa vijana kufanya kazi.
Kitu kama hii namna hiyo bwana. Yes. Eh. Bwana.
So wale ma MPs ambao wanatumia vijana kuwalipa pesa kwenda kusababisha ghasia, chuma chenu pia kiko motoni.
Eh. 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 Motoni. Kiko motoni.
So mwisho kabisa naambia kijana mmoja huko Nairobi, huyu kijana alianza vizuri, lakini naona anaanza kupotoka.
Yes. Yupi huyu?
Wewe kijana unaitwa Morara Kebaso, nadhani unajisikia tulikupenda kwa sababu ulianza kufanya the Vampire Diaries. Ulikuwa unatuonyesha vile serikali za kaunti na serikali kuu zinafuja pesa ya wananchi, lakini umefika mahali ni kama wewe ni project ya Rais William Samoei Ruto.
Yes. Na kutuibia. Yes. Eh.
So mimi naambia vijana wa Gen Z, tushikane mikono, tuchague kiongozi ambaye atakuwa na matakwa ya Wakenya.
Katika mikono yake na akili yake. Hatutaki vijana waanze kununuliwa mmoja mmoja.
Yes.
Kama Morara Kebaso alianza vizuri, sasa hivi tunamuona anatetea Ruto akikemea Uhuru Kenyatta.
Yeah.
Mimi kama kuna rais ambaye alijaribu sana kutendea Wakenya haki, alikuwa ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ni ukweli ama uongo?
Kweli, ni ukweli. Ni ukweli, lakini alipandisha unga
Sasa huyu kijana mdogo ambaye amejulikana juzi anaitwa Morara Kebaso. Wewe ukisimama asubuhi, sababu Ruto amekupea pesa, unaanza kukemea kina Kalonzo Musyoka, unaanza kukemea kina Kioni, kina Eugene Wamalwa, unakosea kijana. Wewe tulia, kama hiyo inject party yako unapanga kusimama urais, utasimama urais uombe kura.
na ataanguka mapema.
Lakini sasa hivi tunataka hiyo opposition ishikane na wananchi wenye wamechoka na maisha mabaya, kuhakikisha ya kwamba William Samoei Ruto anakaa kando.
Exactly.
Tutashukuru kama kutakuwa na chenye atakuwa amefanya, maana mpaka sasa hivi sioni chenye amefanya. Kama kutakuwa na chenye atakuwa amefanya, tutashukuru na akae kando, tupee mtu mwingine ambaye ako na nguvu ya kutendea Wakenya maendeleo ambayo walimpigia kura.
Hiyo ukiongea unakuwa abducted. Kweli.
Bunge power, wananchi power.
Power! Power!
Asanteni sana.
Yes.